Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Yes bwana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Fadlu Davids ameweza kukubali kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na mchezaji Elie Mpanzu katika mchezo wa kirafiki ambao Simba waliweza kucheza dhidi ya KMC, ambapo mchezaji Elie Mpanzu aliweza kupata nafasi ya kucheza kwa dakika zote 90 katika mchezo huo wa kirafiki, ambapo Simba walitoa sare ya bao 1-1, ambapo bao la Simba liliweza kufungwa na Kelvin Kijili, lakini bao ambalo lilifungwa na Kelvin Kijili lilitokana na shuti ambalo lilipigwa na Elie Mpanzu, kisha golikipa wa KMC akaweza kupanchua mpira ule kisha akatoa miguuni kwa Kelvin Kijili na kuweza kufunga goli. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ameweza kufunguka kuhusiana na kiwango ambacho kimeonyeshwa na Elie Mpanzu. Anasemaje? Anasema hivi, Elie Mpanzu ni mchezaji wa kipekee, tumefanya naye vikao vingi kuona ni wapi anaweza kuwa huru zaidi akicheza uwanjani. Tunataka azoee mipango yetu ili tujue atafanya nini akiwa na mpira na nafasi ipi akiwa uwanjani. Kilichobaki ni Elie mwenyewe kuzoea mifumo yetu. Kwa hiyo tunaona kocha wa klabu ya soka ya Simba ameweza kuadmire ama kukubali kiwango ambacho kimeonyeshwa na mchezaji Elie Mpanzu ambaye anacheza eneo la winga nambari 11, ambapo ukiangalia katika mchezo wa kirafiki mchezaji huyu alikuwa akiroteti eneo la winga namba 11 huku akiingia ndani zaidi kama eneo namba 10, na ni mzuri katika kuchambua mipira, anajua kucreate nafasi, kutengeneza nafasi, bila kusahau Elie Mpanzu katika klipu ambazo zimeweza kuonyeshwa ni mchezaji ambaye anajua kucheza na jukwaa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji mzuri kweli kweli ambaye anajua 1v1, anakupunguza, anajua kuchambua mabeki. Kumbukwe Elie Mpanzu ataanza kuonekana uwanjani mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuthibitisha ni kwamba ataonekana mpaka pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Disemba 15, ndipo ambapo Elie Mpanzu ataanza kuvaa jezi rasmi ya klabu ya soka ya Simba. Na taarifa zinasema kwamba nyota huyo atarejea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba atakuwa akicheza dhidi ya CS Constantine ya pale nchini Algeria. Kwa ndio mchezo ambao Elie Mpanzu anaweza kuonekana uwanjani kuanzia Disemba 15. Nini maoni, nini mtazamo? Kama unamkubali Elie Mpanzu, like video yetu ili tuende sawa.